Wewe ambaye uko mahali hapa, uko mahali salama sana. Wewe ambaye umeamua kuja nyumbani mwa Mungu, uko mahali salama sana. Haleluya! Umechagua fungu jema. Usijidharau, umechagua fungu jema, umechagua maisha mazuri, umechagua maisha ya kukumbatiwa na Yesu, sawa sawa na mtoto. Haleluya! Akifinywa anakimbilia kwa baba, anaenda kushtaki kwa baba, anaenda kushtaki kwa mama. Kwa nini? Mtoto siku zote akili zake huwa anajua baba yangu anaweza, mama yangu anaweza. Je, asubuhi ya leo unajua kwamba Yesu anaweza? Unajua kwamba Yesu anaweza? Unajua kwamba Yesu ni baba yako? Haleluya, haleluya, haleluya. Kwa hiyo mtoto siku zote, nataka nikwambie, mtoto siku zote akili zake anajua wewe unaweza ukamuua simba. Mtoto siku zote anajua wewe unaweza ukamuua tembo. Anakuamini asilimia nyingi kwamba baba, nikiwa kwa baba hakuna tatizo, niko salama. Yaani mtoto siku zote ukimzaa ameweka tumaini kwako. Haleluya, umenielewa vizuri? Ameweka tumaini kwako, ana uhakika kwamba hapa nilipo nipo sehemu ya usalama. Sasa na sisi pia wakati huu, kwa jinsi dunia ilivyoharibika na kwa jinsi dunia ilivyovurugwa, haleluya, sisi na uzao wetu na watoto wetu ni muhimu kujua kwamba tunakwenda kwa Yesu mahali pa usalama, mahali ambako tutahifadhiwa roho zetu, mahali ambako tutafunikwa na kulindwa, mahali ambako tutapiganiwa. Haleluya, Bwana apewe sifa. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya, Bwana Yesu apewe sifa. Jina la Bwana libarikiwe. Naongea na watu mahali hapa. Jamani, naomba mwashikie basi viongozi. Kama kuna mtu anaambiwa asogee kidogo, labda viongozi wana maana. Naomba mwasikie viongozi walioko kwa nyuma tuweze kuendelea. Tini tu kidogo na mtabarikiwa. Bwana apewe sifa. Naongea na mtu mahali hapa. Kwa hiyo ni muhimu kuweka tumaini kwa Yesu. Ni muhimu kuweka akili zako kwa Yesu. Naongea na watu. Ni muhimu kuwekeza akili kwa nani? Moyo kwa Yesu. Italeta maana kwenye maisha yetu. Lakini ukizagaa tu mtaani kama sasa hivi unaendelea tu na mambo mengine na mambo mengine, hakika nataka nikwambie utasababisha madhara makubwa sana kwenye maisha yako, kwa sababu hutapata msaada sehemu yoyote. Waganga hawapo, hawana kitu. Waganga hawana kitu. Utaliwa kuku zako nyingi na mbuzi zako, utapeleka vitenge mpaka utachoka. Hakuna kitu chochote. Ni wanafiki na ni waongo, tena wachawi wakubwa. Mnawakubali? Mbona mpigi makofi eh? Tena wachawi wakubwa. Mtu mmoja akaniambia, baba yangu wamempeleka kwa mtaalamu. Mtaalamu gani duniani zaidi ya Yesu? Mtaalamu gani duniani zaidi ya Yesu? Haleluya! Kwa hiyo hakuna mahali pa kukimbilia popote duniani kote, duniani kote, popote. Sizungumzii dini, nazungumzia mfalme wa wafalme. Sizungumzii dini na madhehebu, no. Mimi sijakwambia kwenye jengo kubwa la kanisa. Mfalme wa wafalme, Yesu Kristo. Huyo ndio kanisa na huyo ndio dhehebu lako. Haleluya! Na huyo ndio dini yako. Hebu mpe Yesu makofi. Dini yako ni Yesu. Achana na mambo sijui mimi ni nani, mimi ni nani. Dini yako ni ye. Hebu mwambie mwenzako dini yako ni Yesu. Mwambie dini yako ni Yesu. Hakuna dini nyingine ila dini yako ni Yesu. Ukimpata Yesu umeipata dini yako, umepata kimbilio. Pe Yesu makofi mazuri. Ongeza tena makofi mazuri asubuhi ya leo. Haleluya. Ukimpata Yesu umemaliza kila kitu. Wayahudi Wakamwambia, wewe kwa nini unaiharibu Sabato? Sijui kuna wasikilizaji wazuri hapa kanisani. Kwa nini wewe unaiharibu Sabato? Kwa nini unaponya siku ya Sabato? Kawaida siku ya Sabato, haleluya, ilikuwa ni siku rasmi ya kusali. Umenielewa vizuri? Kwa jinsi ambavyo walipewa agizo, wana wa Israeli walipewa agizo. Sasa Yesu, siku ambayo Sabato kuanzia jana Ijumaa palipokuwa pamefika usiku, walishapika vyakula vyao kila kitu. Kesho hawatashika kitu chochote, hawatashika kitu chochote. Maanake hata kama kuna mgonjwa hawataponya, hata kama ni hospitali hawatachoma sindano. Maanake ni siku ya nini? Sabato. Sasa Yesu akakutana na wagonjwa siku ya Sabato, akawaponya. Wakasema, wewe unaharibu Sabato. Yesu anawaambia, je, kama punda wako ametumbukia kwenye mto siku hii ya Sabato, huwezi kwenda kumtoa? Haleluya! Huwezi kwenda kumtoa? Na mahali fulani wakasema ya kwamba Yesu aliharibu, walimchukia kwa sababu aliharibu Sabato. Amen. Bwana Yesu apewe sifa. Yesu akawaeleza, mimi ndio Bwana wa Sabato. Mimi ndio Bwana wa Sabato. Hiyo unaisema siku ya Jumamosi, pasipokuwa mimi wewe isingekwepo. Mimi naenda kufa na mimi ndio Bwana wa Sabato. Kwa hiyo ukimpata Yesu umeipata Sabato. Haleluya. Ukimpata Yesu ndio umeipata nini? Sabato. Ndio Bwana wa Sabato. Yeye ndio Bwana wa Sabato. Haleluya. Kwa hiyo nataka natengeneza akili zenu. Ukiwa hapa kama umepapenda na unasema huyu ndio atakuwa baba yangu wa kiroho, kaa uwe mwanafunzi wa Yesu. Kaa uwe mwanafunzi wa Yesu, kwa sababu kila kitu utapata, maombezi utapata, haleluya, mafundisho utapata, haleluya, maombezi utapata, mafundisho utapata, lakini haitoshi, nitakuunganisha wewe na Yesu muwe marafiki, muwe partner, kwa sababu watu wanamwongelea Yesu lakini hawana marafiki, hawana urafiki na Yesu. Kwa nini hawana urafiki? Hawana ushirika, eh? Hawana nini? Ushirika. Unajua mtoto wa jirani akija nyumbani kwangu hawezi kula kama mtoto wangu. Hata hizo nyama sio uchoyo, hatuko wachoyo, isipokuwa hata hilo paja utalengesha kwa mtoto wa. Huwezi kupeleka kipapatio kwa mtoto wako, kwa mtoto wako alafu jirani, mtoto wa jirani ukapeleka paja. Uongo. Eh? Uongo. Hata wewe hata kama ukijifanya mwema kiasi gani, uongo. Usiwe muongo. Eh? Unajifanya Mkristo sana, uongo. Eh? Unataka kujiona kwamba wewe ni Mkristo sana, tulia nikwambie wewe ni muongo. Nyama ziko hapo. Na mtoto wa jirani ameingia. Utampa mtoto wa jirani paja au kidali, au utaanzia na mtoto wako? Eh? Wengine wabishi. Utaanzia na mtoto wako, mtoto wa nani? Haya, utakuwa umeshakuwa mchoyo au ndio kanuni? Utakuwa umeshakuwa mchoyo au ndio kanuni? Eh? Hapana, sio mchoyo, umekuwa, hiyo ni kanuni. Sio mchoyo, ila ni kanuni na hauhesabiwi kosa. Au unabisha? Eh? Itakuwa umeshakuwa mchoyo au ni kanuni? Eh? Ni kanuni. Sio hauko uchoyo, ni kanuni. Nenda kamuulize Yesu, yule mwanamke aliyolia akasema, naomba umponye mtoto wangu. Naomba umponye mtoto wangu. Aliambiwaje na Yesu? Aliambiwaje? Sitaki kuwapa mbwa chakula. Hichi ni chakula cha watoto wangu, siwapi mbwa. Sasa yule mwanamke aliumbwa na nani? Aliumbwa na Yesu. Aliumbwa na Mungu, si ndio? Na Yesu ndio alikuja kufa msalabani kwa ajili yake. Kwa nini anamwambia chakula cha watoto siwezi kuwapa nani?
Mbwa. Haleluya! Maana yake ni nini? Hawakuwa na mahusiano, hawakuwa na ushirika na Yesu, hawana undugu. Undugu sio kuumbwa. Undugu sio wewe kuumbwa duniani. Undugu ni kumtafuta yule aliyokuumba awe rafiki yako. Haleluya! Yaani yule aliyoumba dunia hii yote na vitu vyote umfahamu, alafu umwendee, umtafute. Haleluya! Mtoto niliyomzaa mimi Arusha miaka ya nyuma ya ujana wangu, yamkini mimi nimekuja kuishi Dar es Salaam, ili mimi niwe baba yake, lazima afanyeje? Anitafute, si ndio hivyo? Lazima afanyeje? Haitoshi tu kuwa mimi baba, lakini lazima nitafute. Tunaelewana vizuri? Nazungumza na watu kanisani hapa. Haleluya! Kwa hiyo ili kusudi Mungu aweze kukubariki kwenye maisha yako leo hii na kufundisha, lazima uwe rafiki wa Yesu. Piga Yesu makofi. Lazima uwe rafiki wa Yesu. Lazima uwe partner na Yesu. Haleluya! Lazima uwe rafiki wa Yesu. Achana na mambo ya dhehebu, achana na mambo dini yangu. Dini kubwa ni kumpata Yesu mwenyewe. Wamama mko hapa? Vijana mko hapa? Dini kubwa wewe kuwa rafiki wa Yesu. Achana mimi sijui nilizaliwa, mimi nilikuwa sijui ni nani, ni nani. Inakusaidia nini? Inakusaidia nini? Haina msaada wote. Hata Yesu naye walianza kumtangazia, unaona jengo letu kubwa hili tulilijenga sijui na nini na nini. Yesu akasema hakuna kitu hapa, hamna ki. Umeelewa vizuri? Sasa hizi sio nyakati za madhehebu. Hizi ni nyakati za kumtafuta Mungu mahali ali. Kama kuna mtu mmoja yuko Bagamoyo, kama kuna mtu mmoja yuko Arusha, tafuta nauli nenda. Yaani mtu mmoja ana Mungu yuko Arusha, na wewe unajua kabisa huyu ana Mungu yuko Arusha, nenda. Nenda ukafunguliwe, nenda ukakae hapo. Achana na mambo ya dini na madhehebu. Sijui kama unanielewa. Unanielewa vizuri? Kama kuna mtu mmoja yuko Tanga na ni mtumishi wa Mungu kweli kweli na amejaa upako, na wewe ukaona kabisa huyu ni mtu wa Mungu, nenda hapo. Achana na mambo ya sijui mimi nilikuwa mimi dhehebu gani. Achana na ile vazi, hilo vazi litakuchelewesha. Huu ni wakati wa kumtafuta Mungu mahali anapopatikana. Na Biblia inasema ya kwamba nitafuteni maadamu napatikana. Sasa Mungu hayupo kwa kila, sio Mungu hayupo kwa kila mtumishi. Sio kila mtumishi ana Mungu. Haleluya. Wengine wasakatonge. Na Biblia inasema mtawafahamu kwa matunda, kwa matendo yao. Haleluya. Mtawafahamu kwa matendo yao. Nyakati hizi ndio nyakati mbaya. Ukiangalia kwenye mitandao, vichekesho kama wapiga ramli vile, uhalisia wa kimungu umepotea. Sasa unampataje mtumishi wa kweli? Utampataje mtumishi wa kweli aliyoitwa, ambaye anaugua kwa ajili ya watu? Moyo wake unaugua kwa ajili ya watu. Unajua Yesu naye ni wa ajabu. Alisema kwamba mtumishi wa mshahara hawezi kushughulika na kondoo. Hashughuliki na kondoo, yule atakuwa anaangalia hela tu. Wazo lake ni hela tu. Mje kuniona ofisini 50,000. Andikisha jina lako. Andikisha jina lako ili kumuona mtumishi wa Mungu 50,000. Ukifika hapo unaambiwa chupa hii ya mafuta 100,000. Vifaa vya kiroho unabeba hapa, chupa ya mafuta, huku sukari, huku sijui kuna nini, asali, yani umejaa vitu msilaze sijui Yesu wangu. Alafu wewe mwenyewe huna rafiki na nani? Unaponaje? Kwa hiyo ninajaribu kukuchangamsha kidogo uelewe umuhimu wa ukwepo kwenye kanisa au kwa mtumishi aliyo sahihi. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Wewe uliokuja siku ya leo kwa jina la Yesu Kristo na kwa mamlaka ya mbinguni, chochote unachopitia Bwana atatenda.
Chochote unachopitia Bwana atatenda. Kaa mkao wa kuponywa.
Amen.
Kaa mkao wa ufalme wa giza kupigwa na kuharibiwa kabisa, ili kusudi uwe salama juu ya maisha yako. Haleluya! Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya, haleluya.